15. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewalogeni nyinyi kwamba Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kwamba amesulubiwa? Tafsiri yake pale chini kwenye Biblia wanasema hawa ndio watu wa kwanza kuitwa Wakristo huko Antiokia. Sijui mnanielewa? Lengo langu mimi ni kusema hivi, kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia walio karibu sana ni hawa manaswara? Tuseme hawa Wakristo, kwa sababu hawa kidogo wana harufu ya kumjua Mungu. Tumeelewana vizuri? Japokuwa Mungu hawana. Wakiamka asubuhi wanakwambia Yesu ni Mungu. Ikifika mchana wanakwambia mtoto wa Mungu. Ikifika jioni wanasema mtoto wa Mariamu. Usiku wakiamka vitandani mwao wanasema ni nabii. Wakiamka siku ya pili wanasema mtoto wa Mariamu. Tumeelewana vizuri? Lakini wana dalili ya kumjua Mungu. Ndio Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hawa wakiiona haki huwa wanaifuata na wanamwambia Mwenyezi Mungu, faktubuna ma'a shahidi. E Mwenyezi Mungu, tuandike pamoja na hawa Waislamu waliouona huu ukweli, ututhibitishe imani zetu zirejee, tuujue huu Uislamu. Ndio maana hata sisi mlipotupatia Uislamu, tulipojua kwamba Uislamu ni dini ya Mungu, tuliacha kila kitu. Hatukuwa na njaa, sadaka zipo. Ukisimama tu kanisani, kanisa limejaa kama hili, unajua kabisa hapa nimepungua leo, naondoka na milioni 50, milioni 60. Kule kwenye Biblia hakuna aya za motoni wala za peponi. Wewe ukisimama tu, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, Mungu anakuona mpaka fukoni mwako. Aya hiyo wanagombania meza kuleta pesa, na zikihesabiwa hizi zote ni mswaki wa mchungaji anayewasamehe watu madhambi yao. Hela ya kanisa iko kwenye miradi, hela ya kanisa iko kwenye mashamba, hela ya kanisa iko kwenye viwanda. Hii ya humu ndani ni ya mchungaji anayewasamehe Wakristo dhambi zao. Jumapili inayokuja nasimama mhasibu hapa, sadaka tuliyoipata Jumapili iliyopita tulipata milioni 50,500,000. Mchungaji ametumia milioni 38,700,000 kwa matumizi yake binafsi na kutembelea makanisa madogo madogo. Jibu la kanisa, amin. Hakuna anayeuliza mbona kala nyingi. Tunaulizana sisi humu msikitini, tunaulizana sisi humu msikitini. Ijumaa mmejitahidi sana, sadaka imepatikana 17,500. Katika 17,500 noti 10 za 2,000 mbili zimefutika, zimebaki rangi. Maana hela mbovu ndio kazi ya maimamu kuhifadhi. Hizo 200 ndio hazijulikani, mtu anapima lile duara anajua ndio 200 hiyo. Lakini hela mpya tunahonga, umenielewa sijui? Tunakula na watu ambao hawasiokuwa na imani, maimamu tunawaletea hela mbovu. Sasa ikija itolewe ripoti tu kwamba kwenye ile 17,000 mkewe imamu alikuwa naumwa, tukatoa 5,000 akanunuliwa dawa, ndio utasikia kwenye vijiwe vya kahawa huko. Sasa wanakula pesa zetu tu, hawana kazi. 5,000. Hebu muogopeni Mungu Waislamu. Tuseme la ilaha illallah. 5,000 mpaka unaipeleka kwenye kikao cha kahawa. 5,000. Imamu anayekusalisha hapa anamaliza pale wala dhalin, mnaitikia amin. Hana hela ya kula, nyinyi ndio wenye hela, mtakwenda peponi? Hata siku moja, hata siku moja.
Shekhe, swali, sugua sura yako utakavyosugua, sisi motoni utatuhusu. Hatuna huruma. Kazi ya imamu anakuongoza uende peponi, alafu imamu ana njaa, wewe umeshiba, unategemea uitikie tu amin amin. Una laki, una ngapi? Nilimkuta mtu imamu kasahau shekhe, imemtoka ile inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Imamu kanasa hapa inna a inna a inna a, wenzie nyuma huko anamwambia inna a'tainaka al-kauthar, bado kanasa tu inna a inna a, akaona isiwe tabu. Kul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar. Mwisho namuita imamu, ni jamaa yangu mimi. Nini imamu? Anaambia Luvanda. Luvanda sio mbali, mimi Pemba mwenyeji sana. Tena hili tukio limetokea huku Pemba. Mimi natoaga matukio ya SM original ili mjifunze hii dini. Dini hii si yetu, ni ya Mungu. Si utaji mji tu. Kama kilomita 10 au 12 kutoka hapa Ole Kianga, njia ya kwenda Konde hii. Imamu amekwama inna a inna a, wenzio anamwambia inna a'tainaka al-kauthar inna a, jasho linamtoka. Mimi nikajua amepigwa kitu, maana ndio kazi zetu hizi. Siku hizi ukitaka kutolewa kwenye uimamu, wala hawahangaiki watu kukaa shura, wanajua we ni msemaji hodari, unapigwa chuma tu tip. Jamani, leo imamu hatujamuona alasiri hii, na magharibi hajaonekana, na isha hii hajaonekana. Nini? Imamu nyonga imemkamata, imempeleka miezi miwili mitatu, mpaka anapelekewa fulani kisha kuwa imamu. Akishasikia lile jina na nafuu ile inaanza kufanyeje? Kupatikana. Mimi nikajua imamu labda kapigwa, wallahi. Nikamfuata imamu, akanambia hapana, mawazo tu, leo siko sawa sawa. Nini imamu, huna uko sawa sawa? Na akanambia wanangu wametoka shule mchana hawajala, imeingia alasiri, wamechukuliwa chakula kwa jirani, tena kilibaki kidogo ndio wakala. Usiku huu tena sina kingine, nilikuwa nakuja hapa msikitini niangalie, huenda nikampata Muislamu ambaye ana afadhali na mimi akanisaidia katika hili. Kila nayemwangalia naona mimi nina afadhali kuliko yeye. Huwa inafikia time hii, kile unayetaka kumwambia unaona wewe una afadhali kuliko yeye. Sasa nikasema basi, wacha niswali mimi. Niliposwali, wallahi Ibilisi alikuja kwenye kichwa changu, akawa ananiambia maliza kuswali magharibi isha yako, lakini ujue kule nyumbani watoto hawajala mpaka saizi. Umenielewa? Alafu pili, watoto wanakwenda shule, wanatakiwa hela kule shuleni. Alafu tatu, mkeo anaenda kwenye harusi ya ami yake kule Konde, anatakiwa apate japokuwa kidira au nguo chochote, maana alizonazo zote. Sasa swali umalize. Ndio pale nilipokuwa naleta ile inna a'ta, hayo yote yananivuruga, ikatoka ile sura ni ndogo, shekhe wangu, mimi machozi nilitoka. Nikamwambia basi imamu, kamata 30,000 hii. Alikataa. Unajua ndugu zetu hawa Wapemba wana imani sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu anakulindieni huu Uislamu kwa sababu ya imani zenu. Akasema, shekhe, wewe ni mgeni, ni aibu kwangu. Nikaambia hapana, hii sio aibu. Nilikuwa nimealikwa msikiti mmoja kwenda kuongea Kojani, nikavunja ziara ya Kojani, nikaenda pale msikitini, niliongea, nikasimama, nikamtafutia sadaka imamu, mimi kwa kulazimisha. Kila mmoja mle ndani alilia, tukapata 600,000. Nikaambia imamu, mzigo huu hapa, Wakapatikana vijana wadogo kama watatu wanne. Mmoja akasema, shekhe, kila ikifika tarehe 30 njoo chukua 150,000 kwangu.
Wawahi kina mama kule, wengine wanataka kwenda kulala.
Umeona? Mmoja akasema nitatoa 200,000, mmoja 300,000. Kumbe nimeingiza fitna katika mji. Wakasema imamu huyu hafai. Mwezi wa kwanza ameenda kuchukua hela vizuri. Mwezi wa pili wamepita watu, ule imamu tushamtoa, zile hela nyinyi tupeni tu, tutamlipa imamu mwingine. Na wale vijana wakasema maadamu yule ametoka na hapa pesa nazo hakuna. Kwa sababu gani? Hatuwajali viongozi wetu. Kikubwa nachosema, mmomonyoko wote huu wa maadili, hakuna makundi yanayoweza kurekebisha hali hiyo. Asikwambie mtu sijui yeye dhehebu gani, sijui dhehebu gani, yeye kasoma sana, yeye kafanya hivi. Hii kazi ya tablighi ni kama kazi ya rais. Huwa hatuhitaji rais msomi. Rais hata mtoe kijiwe cha kahawa mpe, mwambie wewe ndio rais wa Zanzibar hii. Wallahi ataiongoza vizuri, atatengeneza kamati ya washauri, kamati ya wachumi, kamati ya wale wenye kujua. Lakini ukimweka rais msomi, mshapotea. Sijui mnanielewa vizuri. Hakuna kundi linaloweza kurekebisha maadili wallahi kama kundi la tablighi. Japokuwa tunakanyagwa sana kwenye mitandao, tunaambiwa kazi yetu ni kubeba masufuria na kutembea mabarabarani na kupika misikitini na kula, hatuna kazi. Lakini wao waulize, kazi yao ni kuwatukana mashehe wasomi na kuwadhalilisha kwa elimu zao, na wao wamezaliwa na hao mashehe. Imamu Shafi anasema al-adab afdal min al-ilm, kuwa na adabu ni bora zaidi kuliko kuwa na elimu sio kuwa na adabu. Tablighi hawa wanakwenda vijijini, afadhali ya huku Pemba na Unguja mna nafuu. Wanakwenda huko bara shekhe, wanakuta misikiti inaswaliwa Ijumaa hadi Ijumaa, Idi hadi Idi, msikiti umejaa utando, hauna chochote mle ndani. Watu wa tablighi tunaingia, tunasafisha msikiti, unakaa sawa, unapendeza, tunamwagia maji, tunaweka miswala, tunatandika, tunatengeneza makundi ya kuwatembelea watu nyumba hadi nyumba, dirisha hadi dirisha. Jamani, njooni msikilize maneno ya Mungu. Wale wakiona wageni tena hawahitaji chakula, wanakuta wanajipikia wenyewe, wanakijiji wanakuja, wanasikiliza dawa, wanasikiliza ujumbe, na wanasema mnaweza mkalala hapa na sisi, na wao wanalala. Baada ya siku mbili tatu, msikiti una jamaa safu moja, jamaa safu ya pili, Ijumaa msikiti unajaa. Kazi ya nini? Ya tablighi. Wenzetu wenye elimu wamefanya radi kwenye mitandao, huyu hafai, hiki hakifai, hiki hakimo, hiki hakimo, hiki hakimo. Wako mjini wanapewa pesa na watu kutia fitna, kuharibu kazi ya dawa, na wajinga wanawaunga mkono. Lakini tablighi hawakati tamaa, wanaacha familia zao. Tunalala msikitini, tunalala kwenye michanga, tunalala kwenye nini, mpaka Mwenyezi Mungu analeta nuru na heshima katika dini. Kwa sababu ya nini? Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, mnaamrishana mema na kukatazana mabaya na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wao unawaambia watu wa tablighi hawana kazi? Mtume anazikwa, makundi anakwenda kufanya kazi ya dawa. Unataka ushahidi gani zaidi ya huo? Maswahaba wakubwa walikuwa wanazikwa, makundi yanaamka kwenda kufanya kazi ya dawa. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh marehemu Darweshi, anazikwa kule Ngong, Nairobi, makundi yanatoka, wanamwacha mzee anatiwa kwenye mwanandani, kuonyesha kwamba alichokiacha ni hiki tunachokwenda kukitekeleza.
Watu mnakaa tu kwenye mitandao, umehongwa simu na mwanamke, kazi yako unatukana tu. Tablighi hawana kazi, kazi yao kubeba masufuria, kutembea na mavyakula, kutembelea na hiki. We umekaa, pengine hata alasiri inakupita, na pengine unamwona kwenye akaunti yake kuna wanawake anaongea nao, mashallah, umependeza, huyo msomi huyo, mashallah, sura yako inavutia, kwenye mitandao. Wazee wangu, maadili yote hayawezi kujengwa. Hizi nursery school tunazozijenga, shule hizi za msingi tunazozijenga, tuhakikishe watoto tunawafundisha kazi ya dawa, waifanye hii kazi ya dawa. Si tunalaumu, tuna pengine Mungu ndio alivyotupangia. Tumeingia ukubwani, tungeingia bado watoto kwenye Uislamu, saizi tungekuwa na elimu kubwa ya kuweza kuhamasisha dini hii, tukaiona hii dini ya Allah, tuseme la ilaha illallah. Ndio Mungu amefanya ihsani, amemleta Mtume Muhammad. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Mungu amefanya ihsani, amemleta mtume. Ndani ya mtume huyu anatusomea aya tuzijue, tuijue Qur'ani, tuiadhimishe Qur'ani, tuiadhimishe Qur'ani ili tuweze kufikia malengo tunayokusudia kwa ajili ya la ilaha, la ilaha, la ilaha. Mimi leo Jumamosi na kazi ya kuongea sehemu mbili, nizungumze hapa na kwenda kuzungumza na kina mama. Tuseme la ilaha illallah kwa ajili ya kuienzi na kuipa nguvu hii kazi, na Mungu atatupa. Maamiri, tusikate tamaa. Sisi tunao uwezo wa kufanya biashara. Mimi ni daktari, siku zote wanazungumza, nimetoka kanisani nikiwa ni daktari, lakini sina hospitali hata hii. Udaktari wangu ni kuhuisha mioyo ya watu irudi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote wanaosema tablighi, sisi watu tunaziba masikio na tumekuelewa Sheikh, fanya lingine. Tumeelewana vizuri, na ndio maana nataka nilaumu kidogo kwamba Pemba naturudisha nyuma, hasa kina baba. Pemba sipakuwa na msikiti huu nusu, ilitakiwa uwanja huu wote ujae, kwa sababu nyinyi Mungu amekupeni dini, amekupeni Uislamu, amekupeni mashehe, amekupeni dini nyinyi. Wallahi nakwambia, humu ukiangalia pengine nusu ni wageni na nusu ndio wenyeji. Watu wote wamekaa huko wanasubiri mpira wa Simba, watu wote wako kwenye siasa, watu wote wamelala huko, hawana habari. Umeona dini hii. Hatukatai sisi makundi kuwa na kazi nyingi za dawa, ndio tunavyotakiwa, lakini tunapohamasishwa kwa ajili ya Allah, wallahi tuhamasike na tutengeneze pia mbinu mpya za kufanya mialiko ya ijtimai. Tusiseme tu kwamba watu wamezoea Kianga inakuwa hivi, Kianga inakuwa hivi. Yatembee makundi na utaratibu wa kisasa zaidi utumike, kwa sababu sasa hivi teknolojia imefanyeje? Imebadilika. Tualike mashekhe kutoka sehemu mbalimbali katika bajeti zetu za tablighi, tuhakikishe tunaalika mashekhe wenye majina wanakuja, ambao wanashinda kwenye simu wanakuja, na tuwaambie watu hivi, hata ikiwezekana tunaalika ijtimai, lakini wiki mbili nzima magari yanazunguka hii Pemba kuhakikisha kwamba tunaalika ijtimai yanapita kama wanavyofanya wenzetu. Wanatangaza mikutano mwezi miwili. Usione kwamba ni tabu. Koka hii inanywewa kila siku inajulikana, lakini kampuni ya Koka inamaliza pesa zote kwenye matangazo kuitangaza Koka. Wewe usiseme Uislamu unajulikana, kazi inajulikana. Lazima tubadilike, tuite watu. Hakutokuwa na madangulo ya kuuziana miri, hatutokuwa na maovu, hatutokuwa na vijana wajinga, hatutokuwa na kitu, kwa Kwa sababu gani? Tunafanya kazi kwa sayansi na kiteknolojia. Dunia imebadilika. Ukisema tu tarehe 30 Kianga, watu wa Pemba wanajua. Kujua kwenyewe ndio huku, maana yake mnawaletea mawaidha wanaoyajua. Naomba maamiri tubadilike, tutengeneze kamati za maana kama tunavyotafuta hela za majengo za nini, na hela za matangazo ya ijtimai zitumike. Vyombo vya habari vihamasishe kwenye mitandao ya simu. Unaongea na mashirika ya Vodacom, unaongea na mashirika ya Zantel, unaongea na mashirika yote ya simu. Mtu akikaa kidogo tu simu yake anasikia message njar, ijtimai Kianga itafanyika siku fulani, masheikh kutoka Kenya, kutoka Tanzania bara watakuwepo, na fulani atakuwepo, na fulani atakuwepo. Kwenye simu mtu anaacha, unalipa hela kidogo tu. Hizi YouTube hizi zifanye kazi. Mimi nimekwenda Msumbiji Sheikh kufanya muhadhara ukumbi wa Estrela pale Maputo mjini, nikapigwa vita na Wahindi. Wahindi hawataki Waswahili wafanye kazi ya dawa, wamemiliki kila kitu wao. Ukionekana wewe Mswahili unakuja kufanya kazi ya dawa, wanajua hao wanakuja kuwafumbua, wajue ule Uislamu, watoke kwenye ule utumwa. Wanataka kuwakandamiza. Mpaka alikuja amiri wao akawaambia, msiwazuie watu kuingia misikitini, hawa weusi wana ibada zaidi kuliko nyinyi Wahindi. Nyinyi mmekuja kufanya biashara huko, lakini hawa wana imani. Walikuwa wanaweka maskari weusi wasiingie misikitini, wanaambia hawa ni wezi wa viatu Msumbiji. Lakini nilimpata mtu mmoja ni Mhindi, akanambia, Sheikh, mimi sadaka yangu na kutangazia huu muhadhara. Alikamata makampuni yote ya simu, akakamata kwenye TV, ile Estrela ile ilitapika watu, lakini walioingia humo wanawake visketi mpaka humo. Anajiita Fatuma, kazuia nywele tu. Fatuma. Ndio maisha wanaoishi wale waliofika South Africa huku Msumbiji, wanajua hii hali. Kuna mashindano mpaka yale ya kukojoa wanawake, anayetupa mkojo mbali zaidi anapewa gari. Yamejengwa mahema namna hii, alafu mtu anapanda huko juu, akifika huko anavua nguo zake, watu wanaangalia. Mwenye kurusha mkojo mpaka kwenye spika ile kule anapewa gari, na wanaoshinda ni watoto wa Kiislamu. Wewe ukiangalia pasipoti yangu ndio utachoka, utalia. Mimi natembea shekhe, alhamdulillah. Nikizungumza kitu hapa ukikifuatilia huko unakikuta. Wanawake wanashindana, sio urembo, kumwaga maji. Nani anamwaga maji mbali kuliko wenzake anapewa gari. Naomba nimalizie mambo mawili, tuseme inshallah.